Wangu Sea, ujue Sea nakupendaka sana.
Hatari sana. Asante sana DJ, asante sana. Asante sana. Kuna nyimbo special Kiingereza hichi. Special hazina mbwembwe, taratibu yani. Taratibu. Hatari sana sasa hizi jamani. He. Mvua anakuja Kiingereza ndo mnaogopa. Sasa kama mimi mnaogopa huyo basket inakuwaje? Eh? Salama lakini. Wakubwa shikamoni, wadogo marahaba. Ndio hivyo mwaka tunaumaliza kibishi. Tunaumaliza hivyo, tunaumaliza 2017 unajua miaka hiyo tofauti na sasa hivi. Imagine hata kwenye nyimbo. Hebu angalia nyimbo ya kipindi hicho. Hebu nipe inde. Inde. Ulikuwa kijana. Unashtua. Hapa.
Inde, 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 inde.
Asante, iminye nyimbo, iminye. Yaani ulikuwa una papara. Yaani unaweza ukasalimiana na mtu hivi. Staili si moja unasalimiana naye huku unacheza. Hiyo hiyo nipe hiyo hiyo. Hivyo hiyo hiyo nipe hiyo. Bwana sasa hizo. Asante, asante, asante. Kuna kipindi hicho, afu kuna kipindi cha zama za watoto wadogo. Hichi cha miaka 90 sijui za kina Dully Sykes. Hebu nipe Lady Free. Ulikuwa utoke jasho steady moja. Kipindi hicho hatari.
Gerezani. This is a Ziggy zong zagazi, ziggy ziggy zong zao, ziggy zaga zao, zaga.
Hatari sana. Ulikuwa na steady moja tu.
Oh no no no, oh no no no, oh no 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 no.
Ulikuwa kuna steady.
Zaga. Oh no.
Unaijua kuna steady kwa.
Oh yeah, yes now yes,
Asante DJ. Tumetoka mbali. CD hakuna, kuna tape. Oya kutoka wewe unaingia nani? Kama wasanii 10 inakuwaje? Tumetoka mbali. Tumetoka mbali sana. Mimi nakumbuka sasa hivi kidogo ujue mwaka 2017 kidogo watu tulikuwa tunaheshimiana. Ujue mtoto alikuwa anamkiwa. Mwanangu shikamoo. Baba mkiwa. Ah, nenda nenda nenda. Ilikuwa noma. Yaani mtu anapiga suti, anapendeza, unamkuta mtu anaongea tu peke yake bila sababu. Neno la mwisho nasikia mkopo. Juzi nimefungua za mkola. Madada hawaitwi sasa hivi. Nimefungua za mkola. Psst, dada, unaniita? Nikamwambia za mkola. Balaa sana. Kipindi kinabadilika kipindi. Sasa hivi jamani, kuna watoto wa masista du, mimi nashangaa sana. Hivi kwa nini mnatunyanyasa sisi wenye vitambi? Kwa nini mnatunyanyasa? Sister Duka, I like six pack. Oh, six pack no. Napenda mwanamume awe na chaniko huku. Wewe unajua six pack inapotafutwa? Unajua? Diamond akitoa shati, hey, I like it. Yeah. Muulize anavyomenyeka. Uchano. Wewe vipi? Natafuta mtu wa baby. Six pack hatari. Usifanye mchezo. Mimi nimeenda gym. Nini pilipili imemshinda six pack? Pilipili huyo imemshinda. Namwambia baba sasa hivi vipi? Ah, mwanangu mishe. Hatari. Mimi nimeenda gym nimepiga nini wanaita nini squat. Eti kuingia na kuingia Naambiwa 100, nipige 100. Yaani jioni 100, asubuhi 100. Ujue kuitamka rahisi, nenda sasa. Na kutojue tunataka tutangaze gym, ukitoka hapo unakuwa fresh. Nikamwambia twende. Nikaenda 15. Mwanaume nimepigika 15, nasema yes imeingia. Na kutoa vipi? Twende. Nikamwambia twende wapi tena hapa nimeshindwa. Twende. Bwana kwani hela ya nani? Unataka kuchanganyana. Hela yako ofisi ya nani? Yako. Na hela ya nani? Hela yako. Sasa niachie kitambi changu. Nimeondoka nacho. Sasa kitambi kama hichi kinakuwa hichi afadhali unaweza kukipunguza. Kuna kitu kinaitwa nundu. Sasa nundu ndo balaa. Unaweza ukapita sehemu hujaonekana, watu wanasema baba Beka huyo anaingia. Nundu hata mwanao unamtafuta. Eliki upo wapi? Eliki. Eliki upo chini. Baba nipo. Upo wapi? Ah, wewe unafanya nini? Hebu njoo. Achana na nundu. Na vizuri sana kufanya mazoezi. Watu wanasema oh, Pepe ana bouncer. Mimi ndio sina bouncer. Bouncer anataka kulipwa. Na bora umpe mtu mfanyakazi wa kawaida anaweza akakuelewa. Sasa bouncer show mbili tu hujampa hela. Ndio hapo bouncer hapo pembeni nachekesha. Jamaa oyo. Show ya pili hiyo. Ukitoka tuonane. Wewe unachekesha chekesha. Show nyingine ikifika unaambia oya kwenye show hataki mabouncer. Kumbe hela huna. Hasa bouncer kama Diamond, niambie bouncer Diamond, imagine. Diamond azingue yule. Oya unajua tumeenda Marekani unajua hujatoa kitu yule. Ah, unajua hela hazijatoka na nini, si unajua mambo nini. Unazingua. Sio unazingua hela za perfume. Ah, perfume bado. Karanga. Karanga yule. Oya cheza na bouncer. Usifanye mchezo. Madada, hey, kuna watoto wa chuo. Watoto wa chuo nashangaa sana wanazinguaga sana. Hivi kwa nini kila nyimbo, kuna nyimbo zingine mtoto anaimba kwa Kiingereza pale wanatoa sauti. Sehemu ambayo haina Kiingereza wanachanganyikiwa, sio kwa nini? Hebu niweke seduce. Nyimbo watoto wa chuo naipenda sana. Hapo wanalinga wenyewe. Ona hatari.
You know do like that.
Nyenzo like that.
I'm too smart.
Eona we dada. Enzo we watahe.
Seduce me like.
Wata. Oya, hebu simamisha. Oya, mimi nimekwambia sitaki hela, vipi? Mimi sitaki hela. Mwanangu analipa majalizi. Eh? Upo sasa hapo wanazitoa hizi vipi? Kweli? Isije kafika wewe sana nyamaza. Babu usije pembeni ukasema oya vipi sasa? Akitoki kitu. Kuna vitu kwa kususa akili sio hela. Hasa kipindi hichi ususe hela. Balesa huyu mwenyewe tajiri anauza paka sambusa. Kwa mchezo na hela nini? Oya mwanangu fresh. Unajua mimi nashangaa watoto wakishua bwana wana mambo sana. Watoto wakishua sehemu, yani kuna kitu kinaitwa hug. Unajua hug? So hashtag hug. Wanachanganya kuhug, yani unaweza kukutana na msichana mrembo anakuja hivi. Ha. Sasa kama hujazoea kukumbatia ile, ha mambo, ha, ha. Sasa mimi imenikuta hiyo. Hey Pepe, mambo, na unaona kuja kusema eh. Huko anaenda wote tunaenda. Nikamwambia dada hebu tulia. Akatulia. Unataka kuniaibisha maana yake nini? Usifanye mchezo. Huu uzungu na mambo. Mimi jamani nimekosa dili hivi hivi kwa wazungu. Mzungu kapiga simu. Hello. Yes.
Dogo, nikamwambia yes dogo. Pepe, nikamwambia pepe. Hi, nikamwambia hi. You know English? Nikamwambia mbona tumeanza vizuri? Kwa nini nishindwe hapa? Hebu tiririka. You know just conversation good day. Nikamwambia hey, hey, hey. Mbona tumeanza vizuri dogo? Nikamwambia dogo pepe pepe. Mbona unatiririka hivyo vipi? Hebu dada, I need your message. Kakata pa. Nikakaa njaa mbaya, nikanijia neno I'm back. Nikachukua simu, hello. Hey Pepe, nikamwambia I'm back. Okay, niendelee, nikamwambia kwa Kiingereza lakini. Go on kwa Kiingereza, go on. Nikamwambia yes of course. Yes, nikamwambia huko unatoka Ulaya wapi? Kama komeze unataka comedy nenda Ulaya. So Kiingereza yetu tunachanganyana vipi? Nikazima simu. Nikaacha. Kilichonitokea tena FB, sijui Mjapani akaniona hivi. Akaangalia, akanitumia message siku hiyo. Hi. Nikaona hi ujue rahisi, nikamwambia hi. Akatuma how are you? Si rahisi, nikamwambia I'm fine. Nikamwahi mimi. Mambo. Nasikia anajibu hapa. Sasa nikasema hii kilugha chao cha huko Japani au vipi? Mimi nikamwambia hapa, nikamwambia pale. Akataja neno si Harmonize, si Harmonize. Nikasema au anataja wasanii huyu. Nikamwambia Dudu Baya. Akasema what? Nikamwambia kazima simu. Kiingereza miayusho. Jamani, miaka inaenda, mwaka tunaumaliza, nataka leo niombee dua, lakini dua hili litasomeka kwa Kiarabu kidogo. Nachanganya na Kihindi. Cha msingi wewe sema zendekiha. Na kama hujasema utasema unaonewa mwaka unaokuja. Sema zendekiha. Tumeelewana? Wasiwasi upo? Zendekiha. DJ nipe hiyo zendekiha. Uitikie tu mwaka uwe rahisi jamani eh? Najua nawachanganya. Mbona niangalia vipi? Stage kuu. He. La la zendekiha. Tushirikiane. Hey, halabala zendekiha. Twende. Wasiwasi. Zendeki. Halipa an Yusufu mala'na nasa. Ana adu buluhum wa samata. Ana adu qulubulul la sakata. Amadu buluhum kaza. Ana ma'du ba'di zamdiki mgumu. Ana ma'du ba'dika pala kula bata. Ana ma'di siku hizi bata hakuna. Abisi fil ala vimekaza. Ana ma'du buluza bwana Samata. Awadu fil kula. Ana fil ala siku anashindia mali. Ana fil ala mwaka welaini. Ana fil hata kidogo punguze. Ana fil hata mana. Asante sana. Asanteni sana jamani, leta Dogo Pepe.
Wasakatonge New Year's Eve Comedy Gala.